Na mtazamaji, karibu tena. Watu wawili wameripotiwa kufariki huku wengine wakipata majeraha mabaya katika ajali iliyohusisha magari 20 katika barabara ya Nairobi Nakuru. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kikuyu akithibitisha kisa hiki anasema wanafunzi 44 kutoka shule ya upili ya Twilight walihusika katika ajali hii wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya PCEA Kikuyu. Mwenzangu Ode Francis na taarifa kamili.
Ni ajali iliyohusisha magari 20 katika barabara kuu ya kutoka jijini Nairobi kuelekea Nakuru katika eneo la eka 5 Kikuyu, kaunti ya Kiambu na kuua watu wawili.
Ni kama magari 20 ambayo imekuwa imehusika kwa hii mjadala, kwa hii barabara accident, pamoja na mmoja ya pastor wetu hapa Kikuyu ambaye ni wa PCEA wakiwa na bibi yake wameaga dunia, lakini wanafunzi tumeweza kuwatoa, walikuwa tu ni majeraha kidogo kidogo.
Kulingana na taarifa kutoka kwa wahudumu wa afya, waliyewahudumia walipoteza maisha ni mke na mume wake waliokuwa safarini. Ajali hiyo pia ilihusisha wanafunzi 44 kutoka shule ya upili ya Twilight katika mtaa wa Kayole ambao walipata majeraha na kutibiwa katika hospitali ya PCEA Kikuyu.
There were 44 students on board. We have been able to see that 14 of them. Two are critically injured, but we are able to manage them. Of the clients in the Nissan, we had 4 patients in the Nissan. In the Rolly, we had 3 patients. One of them is critically ill, and we are still handling him. We will be able to manage him. There were also 4 teachers involved, but none of them has been hurt critically. So we are stabilizing the patients.
Katika kisa kingine, lori lililokuwa likitoka upande wa mji wa Kenol katika barabara ya Nairobi Nyeri lilipoteza mwelekeo na kugonga magari mawili kabla ya kufululiza moja kwa moja hadi mkahawa wa Small Villa mjini Kenol na kuharibu majengo yake.
Nidhamu ya madereva kidogo iko na shida. That's why uchunguzi ambao tumeanzisha hivi sasa, tutachukulia hatua kali hawa madereva wawili endapo watapatikana na hatia ya kusababisha ajali hizo mbili.
Wafanyabiashara katika barabara mpya iliyopanuliwa ya Kenol Sagana sasa wanaiomba mamlaka ya kudhibiti barabara kuu nchini KENHA kuweka matuta na alama za barabarani ili kupunguza ajali.
Tungependa serikali ichunge maslahi yetu, ituwekee hizo bumps na hizo mabati za barabara, ili gari ikitoka ile side haiwezi fika hii side ingine.
Ode Francis, KTN News.